La pili lichukue nafasi. La kwanza ni ubingwa, bado tunayo nafasi kwa sababu wapinzani wetu wa leo wametushusha. Tulikuwa tunaongoza ligi tangu Novemba. Ukihesabu vidole hapo Novemba mpaka leo tuko nadhani Februari mwishoni, utaona tuna miezi mingapi tumekaa pale juu. Kwa hiyo unaweza ukapumzika kidogo, wengine nao waonjeonje hali hiyo, alafu baadaye kwa ubora tulionao tutarejea. Wala msikate tamaa, msiogopwe na hilo. Kwa matokeo ya leo, wala wapenzi, wadau na mashabiki wetu wasikate tamaa, bado tuko vizuri sana na haya matokeo yatatuweka vizuri zaidi. Lengo la pili, kama tumefeli nafasi ya ubingwa, basi tuwe miongoni mwa timu nne bora, tupate nafasi ya uwakilishi katika mashindano ya CAF. Watanzania wakajitangaze kwa ubora katika mashindano hayo, na mataifa mengine yapate kiu ya kuja Tanzania kutafuta wachezaji wa Tanzania kuwapeleka katika mataifa yao.
Semaji, pole kwa matokeo ambayo mmeyapata leo hii dhidi ya Young Africans. Hatukutarajia pengine kuona matokeo haya. Imekuwaje kwa JKT goli 5 mbele ya Yanga?
Ya, nashukuru kwamba umekiri kwamba hamkutarajia, na si wewe tu, Watanzania walio wengi hawakutarajia. Hata sisi JKT Tanzania hatukutarajia, na nina hakika umesema hatukutarajia kwa sababu unaujua ubora wa JKT Tanzania. Bado sisi tunaamini ni bora, ni hali tu ya kawaida imetokea. Kwenye mpira haya yapo. Huwa mambo kama haya yakitokea, na wakumbuka ndugu zangu wapendwa wangu, ninaowashabikia na kuwapenda sana Brazili. Kwa wale ambao walikuwa wamezaliwa nadhani wanajua nini kilitokea Brazili. Kwa hiyo hii ni mpira tu wa kawaida. Labda niseme kwa rezima mwezi mtukufu wa Ramadhani, nadhani unaelewa ninapozungumza hivyo. Lakini sisi tulijipanga kucheza mpira, na mpira wetu JKT Tanzania mnaufahamu, ni mpira wa pasi, mpira ambao yani kila mmoja akiutazama anaupenda, mpira uliopangiliwa wa program, mwalimu anapanga kabisa kwamba tucheze hivi. Sasa sisi tumeshtuka kidogo, na nadhani kwenye ligi ya mabingwa labda wenzetu wamejifunza hilo, mpira wa mbio, yani wanatanguliza alafu mnafukuzana kama sungura vile anafukuzwa na mbwa mwenye njaa. Sisi hatukuzoea mpira wa hivyo. Kwa hiyo nadhani vijana wetu hilo nalo limewachanganya. Walifikiria wanakutana na timu ambayo itacheza mpira kwa maana ya pasi, watu wa hesabu, wafurahi, waburudike, waone mpira unavyocheza. Nadhani na nyewe umeshuhudia, umeona walikuwa wakifika katikati hapo hawatazami kingine, wanapiga marefu. Dube mtaalamu wa mbio nadhani wamemfundisha rasmi kwamba wewe ni riadha tu sasa hivi, fukuza kweli kweli, kimbia. Amefanya mazoezi rasmi kwa ajili ya hilo. Sisi tunashukuru kwamba mchezo huu umeisha. Sisi ni wapambanaji na bado tuna hakika kwamba malengo yetu tuliyojiwekea bado hayajafa. Bado tuna imani kwamba tutafanya vyema. Kwa yule anayepigana, kwa yule anayepambana, kwa yule mwenye malengo, haya yanapotokea ni sawa tu na ili tunasema ili dhahabu iwe safi lazima ipite kwenye moto. Sasa kama mjapitia changamoto kama hizi, hamwezi kuona kwamba kuna kitu kinatakiwa kifanyike ili mfike kule mnakohitaji kufika. Kwa hiyo hii ni changamoto, ni moto ambao umeisafisha dhahabu ili dhahabu ing'ae.